Shilingi bilioni 7 kupelekwa kwenye wilaya moja kwa ajili ya maji kwa mwaka mmoja. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Waziri, naomba pia nikupongeze wewe sana kwa usimamizi wako makini ambao unahakikisha fedha zinakwenda kule walipo wananchi. Shilingi bilioni 7 sio pesa ndogo, ni pesa nyingi, lakini kwa umakini wako mdogo wangu, najua uchapaji kazi wako, miradi hii na mikataba ambayo imesainiwa, ni imani itatuletea manufaa makubwa wananchi wa jimbo la Kondoa. Mheshimiwa Waziri, pamoja na hii bilioni 7, unakumbuka kilio changu kwako siku zote, huwa ninasema tunatamani kuona athari chanya ya fedha hii kubwa ambayo inawekwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka ukiwa naibu waziri wa maji tulikuja pamoja pale Masange, tulikuja mimi na wewe tukatembea kwa pamoja tukafika mpaka kwenye tenki lile na ukatoa maelekezo ili tuweze kuchimbiwa visima. Moja ya kisima ambacho kimechimbwa ni hiki cha hapa Kikilokati, Mheshimiwa Waziri. Pamoja na kwamba umeondoka kuwa naibu waziri wa maji na sasa ni waziri, umemaliza miaka miwili, sasa tunakwenda watatu ukiwa waziri, bado kisima hiki cha hapa kwenye risala nilizokukabidhi bado hatujaweza kunywa maji. Kwa hiyo nikuombe sana sana sana, amesema injinia wetu kwamba wananchi waliweka mawe kwenye kisima kile, lakini niseme katika visima vyote vilivyochimbwa ukiwa naibu waziri wa maji mpaka leo hakuna hata kimoja tunachokunywa maji kwenye visima hivyo. Kwa hili lilikuwa ni ombi la wenye risala ambayo ni serikali ya kijiji kwamba sawa, tuna visima vitatu hapa, lakini mbona hiki kimechimbwa siku nyingi hatunywi maji? Mheshimiwa Waziri, nakiri utendaji kazi wa meneja wetu wa maji Kondoa, na yeye amekuwa akisema anakumbana na changamoto za kimanunuzi, lakini mimi na wewe tunatambua Mheshimiwa Rais wetu dhamira yake ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma kutokana na fedha zinazotumwa kwa wananchi. Nikuombe sana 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 Mheshimiwa Waziri, mdogo wangu, mpaka sasa nakosa maneno ya kusema kwa wananchi. Ni juzi nilikuwa kata ya Kikore, ni sehemu ya visima vilivyochimbwa pale kijiji cha Madege. Mheshimiwa diwani yuko hapa. Tumeshasema sana wananchi watakunywa maji. Ndio maana nafikiri sasa wanachoka, wanaweka mawe. Sasa huko tusifike Mheshimiwa Waziri, ni kuombe tu tuhakikishe kama ambavyo nilishaleta proposal kwako. Nilileta proposal kwako tufate mfumo wa visima hivi vya wafadhili wakati tunafikiria mawanda mapana kwa ajili ya visima hivi vya kujenga matenki makubwa. Basi tunapokuwa tumechimba visima hivi tuweke tu pampu pamoja na matenki madogo ili wananchi waanze kupata maji, tukifikiria mradi huo mkubwa. Hiyo itatupunguzia changamoto ya maji kwa wananchi wetu. Kwa Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana hili nilitamani niliseme mbele yako ili utiwezeshe visima vile 10 tulivyochimba basi tupate maji mapema kabisa na wananchi wetu wakaweza kunywa maji. Mheshimiwa Waziri, mwaka 2015 wakati tunaingia bungeni mimi na wewe kwa mara ya kwanza kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jimbo hili la Kondoa tulikuwa na visima viwili tu vinavyotoa maji. Mpaka leo hii Mheshimiwa Waziri, uko Kondoa leo uko Kikilo, ndani ya jimbo la Kondoa tumeshachimba visima 106 kupitia wafadhili mbalimbali. Visima hivi vyote vya wafadhili vinatoa maji safi na salama na tunakunywa. Ndio maana nakuja na proposal hii, ukitusikia wanakondoa ukatuelewa, tutakushukuru sana, kwa sababu tunatamani tupate maji. Kama unavyoona jiografia yetu ya Kondoa ni kame. Ikifika kipindi cha mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12, hali yetu ya upatikanaji wa maji ni ngumu mno, akina mama wanateseka mno.
Ni leo asubuhi nikiwa kwenye kikao cha halmashauri kuu nimeambiwa kijiji kimoja ambapo nawashukuru taasisi ya The Islamic Foundation tumechimba kisima hapa kijiji cha Kwahengwa. Walisema tatizo la maji Kwahengwa lilisababisha bei ya punda kupanda. Kwa hiyo najaribu kuieleza kwa mapana yake ili utuelewe wanakondoa kwenye maji, tatizo la maji ni kubwa. Natambua jitihada za kwako, jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, tunakwenda kupata mitambo ile 26 kwenye wilaya zote. Kwa kuwa leo huo upo Kondoa mbele ya wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi, naomba niombe mitambo ile ikifika Dodoma, sisi wanakondoa tuwe wa kwanza kupata mtambo ule ili tumalizie kipande kilichobaki. Tuna vijiji 84, namshukuru Mwenyezi Mungu vyote tumeshapata maji. Lakini bado tuna vitongoji 326 ambavyo hivyo navyo tunatamani vyote tuvifikie kwa maji, na maji kwa Kondoa yanapatikana kupitia visima virefu, wala sio vifupi wala sio mabwawa, kwa sababu ya hali ya jiografia yetu. Mheshimiwa Waziri, kabla sijawashukuru wafadhili wetu kwenye mradi tunaoweka jiwe la msingi leo, naomba pia niweke mbele yako. Unakumbuka ukiwa naibu waziri, ukiwa waziri wa maji, mradi wa Ntomoko chanzo chake kiko jimbo la Kondoa. Mradi ule pamoja na chanzo chake kuwa jimbo la Kondoa, bado sisi tunapata maji kwenye vijiji viwili tu kati ya mradi mzima. Lakini kati ya hivyo vijiji viwili, Mheshimiwa Waziri, tunavyopata maji kwenye mradi wa Ntomoko, sasa hivi wananchi wetu wana kilio kikubwa. Mradi ule hautoi maji tena. Kwa wananchi wa Makirinya, wananchi wa Kerere cha Ng'ombe hawana maji leo. Nimejaribu kufuatilia Mheshimiwa Waziri, unakumbuka ni gharama kubwa imewekwa kwenye mradi wa Ntomoko, sio mara moja wala mara mbili. Lakini nimefuatilia naambiwa kwamba mabomba yaliyowekwa hayakubadilishwa yote, mengine ni ya zamani, sasa hayafanyi kazi tena. Mheshimiwa Waziri, hii inaumiza kwenye masikio ya Watanzania, inaumiza sana leo hii. Mheshimiwa Waziri, sasa nirejee kwa wadhamini wetu na wafadhili wetu wa mradi huu mkubwa, taasisi ya The Islamic Foundation. Tunashukuru sana wanakondoa kwa kuendelea kutushika mkono. Ndani ya miaka 7 ambayo nimekuwa mbunge wa jimbo hili la Kondoa, mmetuchimbia visima 19 na tunashukuru Mwenyezi Mungu visima vyote vinatoa maji. Asanteni sana.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa dhati yake amedhamiria kumtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa maji safi unaotekelezwa katika wilaya ya Kondoa unajumuisha visima 14. Mradi huu umelenga kutatua changamoto za upatikanaji wa maji kwenye shule za sekondari na baadhi ya vijiji katika wilaya ya Kondoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unatekelezwa na taasisi ya The Islamic Foundation chini ya ufadhili wa taasisi ya Dar Bill Society Dubai iliyopo nchi za Falme za Kiarabu. Mradi huu mpaka kukamilika kwake unatarajiwa kugharimu fedha za Kitanzania milioni 350 ambazo zitahusisha uchimbaji wa visima, usimikaji wa pampu na miundombinu kwa ajili ya kuhifadhia na kuchotea maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, visima hivi vinatarajiwa kuchimbwa kwenye sehemu zifuatazo: shule ya sekondari Kikilo ambapo ndio tupo leo hii, shule ya sekondari Berabera kata ya Kikilo, shule ya sekondari Sakami kata ya Thawi, shule ya sekondari Hondomairo kata ya Hondomairo, shule ya sekondari Kalamba kata ya Kalamba, shule ya sekondari Loo kata ya Kalamba, shule ya sekondari Intela kata ya Haubi, shule ya sekondari Kiteo kata ya Pahi, shule ya sekondari Itaswi kata ya Itaswi, shule ya sekondari Imbafi kata ya Mnenia, shule ya sekondari Masange kata ya Masange, kijiji cha Mihembeti kata ya Kikole, kijiji cha Berabera kata ya Kikilo na kijiji cha Kwahengwa kata ya Thawi.